Baada ya marais William Ruto na Filipe Jacinto kutoka Msumbiji kukubaliana kuondoa sheria inayohitaji visa kufanikisha usafiri kati ya nchi hizi mbili. Marais hao wawili walifanya mkutano jijini Maputo katika siku ya kwanza ya ziara ya Ruto nchini humo. Ruto ameelezea umuhimu wa biashara baina ya nchi zote mbili, marais hao wakikubaliana kubuni kamati ya kuondoa vikwazo kwa biashara na uchukuzi baina ya mataifa haya mawili.
Baada ya kukamilisha ziara yake ya siku 5 eneo la Mlima Kenya, Rais William Ruto alifululiza hadi taifa la Msumbiji kwa ziara rasmi ya siku 2. Rais Ruto na mwenzake Filipe Jacinto Nyusi wa Msumbiji walifanya mazungumzo ya kibiashara, mataifa hayo mawili yakikubaliana kubuni kamati ya kibiashara itakayoshughulikia changamoto wanazokumbana nazo raia wa nchi hizo mbili kibiashara.
I have agreed, Your Excellency, to expedite the process leading to the launch of the Kenya-Mozambique Joint Trade Committee that will again provide a framework for, on a regular basis, for the assessment of whatever challenges our teams encounter as they pursue opportunities in the business, trade, investment, and entrepreneurship space.
Ni katika ziara hiyo ambapo Rais Ruto alielezea umuhimu wa maeneo huru ya kibiashara baina ya mataifa hayo ili kuhakikisha kuwa wanabiashara katika mataifa hayo mawili wananufaika.
The consolidation of the African continent as one trading bloc, Your Excellency, through the Africa Continental Free Trade Area, we have the opportunity to grow our economies using both the private sector, people who are business people, and I'm very happy that we have a big business delegation from Kenya.
Ni afueni kwa wanabiashara baada ya marais hao wawili kukubaliana kuondoa kizuizi cha visa baina ya mataifa hayo.
That our two countries have taken the bold step to abolish visa requirements between our two countries. I know sometimes when we do this, criminals take advantage of that situation, but I'm happy that today we have agreed on how to eliminate the bad people.
Ruto vilevile ameendelea kuisuta jeshi ya taifa ya Niger baada ya kuondolewa mamlakani kwa Rais Mohamed Bazoum.
In Niger, our collective position is that we support ECOWAS and the interventions that they are putting in place to make sure that we avoid and resist the slide into military dictatorships.
Ian Keitani, Look Up TV.
Tukisonga mbele ni kwamba maafisa wa DCI wame